Aise, hivi nyi mashehe mnatafuta kiki, mnatafuta umaarufu au mmechanganyikiwa, mna akili timamu? Kwa sababu nyinyi mnachokifanya mnataka kuichafua dini ya Uislamu. Hebu msikilize huyu shehe.
Hao wanaoitwa wataandamana, mtakuta tumekatana vichwa huko barabarani, wala hatuwatanii. Wallahi tunakwambieni.
Si hatutaki mashehe wa design, tunataka mashehe walionyooka. Yaani nyie ndio mnaofanya Waislamu waonekane ni watu wa ajabu kabisa.
Waislamu na Wakristo wote ukiwasikia wanalipigia kelele jambo hili moja. Viongozi sasa wa dini wao ndo wanataka sasa kuja kuwagawa hawa Waislamu na Wakristo, wawaingize kwamba swala hili la kidini.
Yaani mnataka vita ya siasa na dini msihusishe. Si hatutaki muhusishe siasa na dini. Hicho kitu mnakikosea sana nyi mashehe. Na nyi mashehe, yani tukipata mashehe kama nyie ndio mnaosababisha mnazidi kuwatia watu hasira. Huwezi kusema eti mtakatana watu na mapanga. Wewe una hasira, kuna watu wana hasira zaidi yako wewe. Unasema mtakatana mapanga wewe na nani? Nyie waumini mnaotaka kukatana mapanga jipangeni, afu mje mwape watu idadi ya watu mnaotaka kupambana nao. Jipangeni, mjitoe kabisa mnaotaka kukatana mapanga na mseme mtakuwa sehemu gani, kwa sababu msiingize Waislamu. Nyinyi mashehe ndio mnaotuharibu.